Tunaye Professor Jay, mbunge wa wanyama na binadamu kule Mikumi, na tumeona amefanya show moja ya kibabe sana Wasafi Festival.
You already know, man. You already know.
Hongera sana bro.
Thank you very much, man. Nashukuru Mungu, mambo yako bam bam.
Una mazoezi lakini kwenye stage ni mbaya sana.
Brother, sikudanganya mtu, mimi napiga tizi ile mbaya. Hujaona weight imekata kidogo. Napiga tizi la kutosha, bado niko vizuri, sema majukumu yanabana kuwatumikia wananchi wa Mikumi, ndio maana mara nyingi niko kule, lakini napopata nafasi kama hii sifanyi ajizi.
Kabisa.
Oh, yeah, nadhani umeona mwenyewe. Nimechukua kijiji changu nimetokomea nacho.
Vijana nawaambiaje kwenye hii section kama hizi?
Anawaambia tu vijana tuendelee kupendana, tushirikiane, tujumuike kama hivi kwenye matamasha kama haya, makubwa kama haya, bila tushindane lakini tusichukiane. Tupendane kama hivi. Leo nimefurahi kuonana na wasanii wengi wa zamani na wa sasa, tuko pamoja backstage na share stage moja.
Yeah.
That's very good, man. Na mimi na feel sana kitu kama
Vitu hivi unavimisi sana sasa hivi basi.
brother, nimemiss sana kwa sababu na watu sijaonana nao miaka zaidi ya 5. Nimeona leo kwenye Wasafi Festival. Lakini pia kuna wasanii wengine chipukizi ambao sijaonana nao uso kwa uso kwa muda mrefu. Nimeona nao leo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, moyo wangu una furaha sana na nina amani kubwa sana leo.
Okay. Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna Kili Music Award, tour, kulikuwa kuna Fiesta ambayo pia mpaka sasa hivi inaendelea, lakini sasa hivi kuna Wasafi Festival. Mengine yanakufa, mengine yanaongezeka. Hili unalizungumziaje kwenye tasnia ya muziki kwa ujumla?
Ya, mziki unahitaji vitu kama hivi, yawe mengi inavyowezekana. Niwape pongezi sana Wasafi kwa kuandaa kitu kama Wasafi Festival. Nimeona wanafanya ziara sehemu nyingine, sijapata bahati, nimepata bahati ya kubahatika leo kufanya tamasha la Dar es Salaam, lakini wanafanya kitu kizuri, naona wanavyounganisha wasanii zaidi. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania, ili sanaa iweze kupata challenge, lazima tuwe na vitu kama hivi vingi, isiwe mtu mmoja amedominate, awe watu wa Wasafi wawepo, waje wengine. Nimeona EFM wanalo, nimeona Clouds wanalo, Wasafi wanayo, na wengine waendelee kufanya hivi vitu, tuwe na platforms tofauti tofauti ambazo zitaweza kusaidia wasanii kujitangaza na kupeleka muziki wetu mbele zaidi.
Okay.
Yeah.
Okay. Sasa hivi pia bungeni umekuwa ukipambania sana muziki wa Bongo Flava na harakati na nini. Hali unaonaje kwenye muziki wa Bongo Flava sasa hivi ukionyesha nyumbani?
Yeah, naona nia ya serikali kutusaidia ipo bado. Ipo kwa sababu tunakuwa kila siku tunaomba, wanakimbia wanaenda huku wanaenda huku, lakini tunawaambia wailete sheria namba 7 ya mwaka 95 tuibadilishe, kwa sababu ndio inayobana haki za wasanii. Kwa hiyo hiyo bado iko kwenye mchakato, wamesema wataileta. Mimi bungeni ninacholalamika kila siku ni wizi wa kazi za wasanii. Kwa hiyo naendelea kuambia serikali, kama kweli tunapenda wasanii wa Tanzania, tulete ile sheria tuirekebishe ili tupunguze wizi wa kazi za wasanii ambao kwa sasa hivi imekuwa ni shida sana na watu wanashindwa kupata kile wanachostahili kukipata. Lakini so far so good, wasanii wanaendelea kujikongoja, tuendelee kuwa support ili waweze kufikia level wanaweza kufika.
Okay. Ni mdau pia wa mziki kwa ujumla, ni mdau wa kila msanii, na kuna siku uliandika kitu kuhusiana na Harmonize, lakini mara nyingi sasa hivi mitandao imekuwa ni kama inatoa judgment ya baadhi ya vitu. Unaweza ukaandika kitu fulani, wengine wakachukua tofauti. Ule ujumbe ambao ulichukua tofauti, wewe ulipata picha gani?
Na mitandao hainisumbui. Nilichokisema nitaendelea kukisimamia kwamba naamini kama mtoto amekuwa kwa baba yake akamuomba baba, naomba nitoke niende nikaanzishe maisha yangu mapya, ni busara baba kumruhusu aende. Na naamini kina Diamond wamemruhusu, lakini kwa sababu alikuwa na mikataba, labda wamekwama sehemu ya mikataba, lakini naamini kwamba wanafanya kitu ambacho kiko hivyo. Na niliwaambia kama ameondoka vizuri kwa baba yake, manake akienda kwenye maisha atakuwa na kwa.
Ulikuwa una studio yako ambayo ilikuwa inasaidia wasanii wengi sana, na sasa hivi kidogo tumeona speed imepungua.
Oh yeah, ile studio nilifunga Dar es Salaam, nikaenda kuahidi kwamba nitawasaidia wanamuziki wa Mikumi na maeneo mengine ya Iringa, Dodoma, Ifakara, Kilombero na maeneo kama hiyo. Kwa hiyo nilifunga hapa Dar es Salaam na nimejenga studio upya Mikumi. Sasa hivi tuko kwenye upande wa finishing, sababu tulipata tatizo kidogo baada ya kubomolewa nyumba, vifaa vyangu pia vilibomolewa mule ndani. Sababu nyumba ilibomolewa ikiwa na kitu chake, kila kitu chake ndani. Kwa hiyo na studio vifaa vyake vilikuwa mule. Kwa hiyo tukasema tutafute nafasi tuweze kununua vifaa vingine tubadilishe, lakini pia tutafute vile vingine ambavyo tunaweza kusaidia kwa level ya Mikumi. Kwa hiyo bado muda sio mrefu naamini watu watasikia muziki kutokea Mikumi kuja huku. Mwanalizombe iko pale pale, lakini imehamia Mikumi.
Okay.
Yeah.
By the way, unafanya vizuri pia sana kwenye siasa. Tumeona unapambania sana wana Mikumi. Yaani ni mbunge ambaye naweza kusema ni upinzani, lakini ni mbunge ambaye pia unapendwa hata na wabunge wa CCM mpaka rais ameshawahi kusimamisha. Hii unaizungumzaje kwa upande wako kwenye upande wa siasa?
Mungu ni mwema, amenipa uwezo huo, lakini muziki umenifanya niwe na maono makubwa zaidi, na nilipoingia kwenye siasa nikaona ni yale niliyokuwa nikiimba ni wakati wangu kutekeleza. Kwa hiyo yale niliyoahidi kwenye kampeni zangu, kwenye vitu vyangu, Nimeamua kuvitekeleza kwa vitendo, na ndio maana unaona wananchi wa Mikumi wanasema tuna mbunge jembe, mbunge ambaye hajawahi kutokea, kwa sababu hawakuwa na mbunge ambaye anasema mambo yao na anapigania. Mpaka sasa hivi Mikumi inabadilika. Na zamani Mikumi watu walikuwa hawajui kama ni jimbo, walidhani ni mbuga tu kule ya wanyama.
Kabisa.
Lakini sasa hivi Mikumi imekuwa maarufu kwa sababu mbunge wake anapaza sauti bungeni, lakini pia anafuatilia mambo kadhaa yanayoleta maendeleo kwenye jimbo langu la Mikumi. Kwa hiyo Mungu ni mwema, ameweka kitu ndani yangu na nashukuru sana kwa hilo. Lakini nawashukuru wana Mikumi pia, bila kuzingatia vyama vyao wala itikadi wala makabila, wananipa support kubwa sana. Kwa hiyo nawashukuru sana wana Mikumi kwa kuendelea kunisupport, tuendelee kushikamana ili tuisogeze Mikumi yetu inapostahili.
Okay, asante sana Professor.
Nashukuru sana bwana, asanteni Bongo5. Imeendelea kurepresent to the fullest bwana.
Ya kabisa kabisa.
Yaani mwanzo mwisho wanangu, kwa hiyo enough respect. Yo, Professor Jay ndani ya Bongo5 baby, enough respect. Peace.
Shukrani sana bro.
Asante.